Niaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Hey, Aunty Ezekiel kamjibu Ruby
Amona sikae kimya.
kuhusiana na kuposti Ruby kuposti chupi kubwa.
Nguo ya ndani.
Wewe ukisema chupi ni tusi.
Sio vizuri, ni kudhalilisha. Unadhalilisha, utafungwa. Mimi nakutetea usifungwe. Kaposti nguo ya ndani kubwa kama anazovaaga Blaza K. Kwa hiyo hiyo ndo nguo ya ndani kubwa ya mwanamke.
Kaposti chupi bwana. Kwani moja kati ya maneno ya matusi na udhalilishaji chupi imo?
Ameposti chupi kubwa hapo kidogo nakuwa hauna stara. Na kwa sisi ambao kidogo tunapenda kuwa na heshima fulani hivi. Ameposti nguo ya ndani kubwa ya mwanamke ambayo
Yaani sasa kuna pensi, kuna tight, nguo ya ndani ipi?
pensi
Kuna tight, kuna bikini.
nguo ukisema tu nguo ya ndani anajua ni aje. Nguo ya mwanamke kabati.
Sasa Ruby bwana ndo aliyeanza ile sakata na Aunty Ezekiel amekuja kujibu. Hii vita naiona mbali sana.
Itaendelea tu mwanzo mwisho hii. Hii ishakuwa ya hivyo hivyo. Yaani kama ni masika basi ndo kwanza anaingia. Watarushiana sana maneno.
Ruby bwana amekuja hapa na kuposti, yeye tu aliposti hapa nguo ya ndani kama ambavyo Kelly anasema, mimi nasema chupi kubwa kweli kweli.
Okay.
Alafu akasema mtagi muhusika wa hii mali hapa. Alafu Ruby akaja akasema hiyo chupi ni la mama Nyonyo. Anasema oh sorry Bamedi. Oh sorry Bamedi.
Okay.
Sasa hapa Bamedi ni tunafahamu Aunty Ezekiel alishaga kuwa na ba. So huyu hapa Ruby anasema oh sorry Bamedi. Alafu akaja akasema ni la mama Nyonyo. Chupi ni la mama Nyonyo. Alafu tunafahamu Aunty Ezekiel mtoto wake anaitwa Nono.
Okay.
Kwa hiyo Nyonyo maana yake utajua mwenyewe pale. Sasa kikao hiki wana au hili jibu la Aunty Ezekiel yeye kaliweza kulitoa kwenye akaunti ya Juma Lokole.
Sawa sawa.
Juma Lokole tu amekuja na kusema mtume kasemaje huyu? Anasema mama Nono, nimeweka kambi kwako.
Okay.
Tupe majibu mama la mama. Tupe majibu mama la mama. Aunty Ezekiel akaja akasema kwamba hey, kakosea, sivagi pia.
Kwamba hata yanayosema hayo sivagi pia kwaga najiachia hivyo hivyo au? Kwa sababu nimeona pia kwenye page nyingi anajitahidi sana kwenda comment hii comment ya kwamba sivagi pia, amekosea sivagi. Kwa hiyo maana yake inaonekana huwa havai nguo ya ndani, anajiachia tu mazima nini?
Havagi chupi.
Fresh. Unajua sometimes pia mazingira joto, si unajua, halafu kuna mtu mwingine akivaa nguo ya ndani, akivaa nguo ya ndani anakuwa kama vile anajisaga hivi huku unakuta kasharibikia nini huku.
Alafu ni mnene.
Kwa hiyo wale wengi wanajiachiaga hivyo hivyo. Jumlisha joto liliopo afu nene nini, unakuta mapaja yamesogeleana, kwa hiyo hawezi kuvaa, anakuwa anajiachia.
Unakuwa na jibugs.
Kwa hiyo anajiachia hivyo, anakuwa anavaa nguo tu moja, kama ni throw flash, anavaa throw hivyo hivyo.
Ezekiel bwana.
Kama amekosea.
Kakosea, sivagi pia.
Sivagi pia. Okay.
Ezekiel anasababisha watu waje waanze kukuchungulia.
Avagi, yani yeye sasa hivi ana alafu huyu mwanamke ye mwenyewe kama vile ana upendo ugomvi ugomvi, kwa sababu unajua Aunty Ezekiel ni mkubwa na kwa Ruby.
Nashangaa.
Kwa hiyo atakiwa angekuwa tu anaacha kupotezea, angekuwa akujibizana na huyu mwanamke akawa anayapotezea tu ili kuweza kuweka mambo sawa. Lakini ukiendelea kila kitu unataka ujibizane, kila kitu ujibu, kimetokea hiki unajibu, inakuwa sio ushikaji, sio poa, haipendezi.
Mbona sasa hivi bwana kila mara sana na post video akiwa na mume wake bwana.
Yes, wanapromote ngoma yao. Wanapromote, unapomwona yuko na mume wake wanasikiliza ngoma yao.
Video nyingi sana. Sasa Aunty Ezekiel baada ya kusema hivyo, huyu akaja akasema kwamba na mlivyopendezana na Kusa ni lazima upigwe vijembe mama la mama.
Kwamba sasa hivi mmeshaendana, maisha yamenyoka, yamekuwa fresh zaidi ya jana.
Sasa kwamba wewe Aunty Ezekiel, mbona jana nimekuona umelivaa hilo. Sasa kwamba umesema uvagi chupi. Huyu hapa sasa kwamba eti umesema uvagi chupi, niko hapa bafuni nafanya yangu.
Wapi Jana tunazidi alafu naambiwa huyo mwambie Tanzania kuna ajira kuelewe. Kwanza kwa sababu huyo anapoteza formula ya maisha, kumwambia yani ushawahi kusoma shule sasa. Mimi hujasoma? Shule nimesoma, nimeshasahau na kusahau. Kwa sababu kama tu kuongea tu kwamba sivagi nguo ya ndani, anaanza kuimagine ile imagination tu, yeye anakimbilia bafuni. Anakimbia kwanza kufanya mambo ya ajabu ajabu jamani. Masturbation ni mbaya sana.
Kwa mtu ukishasema kwamba mwanamke akisema havai nguo ya ndani tayari kwako ni hisia kali.
Kuna watu hivyo hisia ziko karibu. Watu tu kwanza tu diva akiwa anaongea kile sini kisauti. Kwani wewe huja kufanya? Mimi una diva mara sometimes unajua mimi sipendi kutumia condom. Sasa mtu anaanza kuimagine haraka haraka. Hapendi huyu ni diva. Anaanza kuimagine mambo jamani, acheni hizo mambo hizo sio nzuri.
Kwa sasa kwamba wivu ndo unasumbua, wivu ndo unamsumbua huyu mama ukiangalia kwamba eti wivu ndo unamsumbua huyu mama, ukiangalia wewe anaweza akawa mke wa ndoa. Kwa sasa kwamba usimjibu kitu yule maskini wa nyama tajiri wa mifupa. Kwa sasa kwamba Ezekieli, unavaa baby zigo lako hilo nyo, mwache kutukana watu kwamba Aunty Ezekiel unavaa baby, anasema kwamba beba zigo lako hilo nyo, mwache kutukana watu, ulimwandama sana. Anasema kwamba una laana ya watoto watatu inakuandama, ni aibu kuwa na mtu kama wewe hapa Tanzania. Anasema mlea ving'asti mtupu wewe.
Analana ya watoto watatu.
Wapi sasa?
Waje na aje.
Kwa sababu kwamba heri mama Nono afichi Nono yeye wake ameficha kwa nini? Kuwa proud na mtoto wako Aunty Ezekiel, mitano tena kwako.
Nani? Hivi afu mtoto wa nani Ruby kamficha?
Mtoto wa Ruby anasemaga yeye yani hataki kabisa.
Au ni kwa sababu ya Kusa?
Wakina Kusa na Lio wakina Lio alisema kwamba eti mtoto anaumwa kubemendwa.
Okay.
Wakina Nalio kina Shi.
Okay. Kwa hiyo okay, itakuwa sasa.
Sasa jamaa yeye anasema yeye ajui kama mtoto kweli na amebemendwa nini, anachojua yeye mtoto wake yuko fresh.
Nani Kusa?
Lakini wakina Juma Lokole ndo akasema hivyo.
Kabemendwa nini, kwa hiyo maana yake ile afya yake imezofika.
Labda kipindi walimzaa alafu akaachana pale pale kipindi bado kadogo.
Actually ni mtu kisha kwa mtoto ambaye ya kwa hiyo unajikuta katika harakati za maisha nini, hali yenyewe ni ngumu. Kwa hiyo unajikuta tu unakuna tembea na mwanaume hata upate chochote. Sasa unajua unaweza kuwa mshikaji wako kama huyu hapa, lakini kiafya inakuja na masi mtoto kama bado ananyonya, vitu kama vile sio poa. Kwa hiyo unajikuta labda anaogopa kimweka public.
Wewe ulisemaga kwamba hata mwanaume ukitembea na mwanamke mwingine mtoto akiwa mdogo.
Kutembea na mwanamke pia inasababisha, lakini kama bado mnakuwa mnashiriki tendo na yule mwanamke wako, kwa hiyo hivyo inaweza kusababisha pia kuleta madhara.
Tayari.